Itakuwa starehe zaidi tudunde viwanjani haraka upesi. Ni Yoshua Makori. Wajumbe wa shirikisho la kandanda duniani FIFA wameidhinisha kusimamishwa kwa Kenya kushiriki mashindano ya kimataifa. Wajumbe 198 walipiga kura kuidhinisha uamuzi wa kuweka Kenya pembeni wakati wa mkutano mkuu wa 72 wa FIFA uliofanyika jijini Doha, Qatar. Ni wajumbe ama ni mjumbe mmoja tu ambaye alipinga hatua hiyo. Ni Februari tarehe 24 ambapo rais wa FIFA Gianni Infantino alisimamisha Kenya kushiriki mashindano ya kimataifa kwa sababu ya serikali kuingilia shirikisho la FKF. Na uamuzi huo ulitokana na hatua ya waziri wa michezo Amina Mohamed kulivunja shirikisho la FKF mnamo Novemba 11 kwa madai ya ubadhirifu wa hela na kuunda jopo ambalo linaongozwa na jaji mstaafu Aaron Ringera.
Na nimesema kimbeleni, this is a wake up call, na tuna urge the committee ambayo imekuwa appointed na CS Ambassador Amina Mohamed kwamba i fast track zile ajenda za serikali ambazo walitaka kuhakikisha kwamba the constitution yetu ya football imekuwa aligned pamoja na sheria zetu.
This time round, I'm also asking the CS, we cleaned up, she's struggling to clean up the mess at the Football Federation. But you see now, we again are having a lot of issues within their caretaker committee. So we are asking her this time round to also go in there, in that house.